Kwa kutambua umuhimu wa vyombo vya habari hapa nchini, mtandao wa jinsia Tanzania TGNP imeandaa warsha maalum kwa waandishi wa habari wa mikoa minne kwa maana mkoa wa Dar es Salaam, Pwani, Lindi na Mtwara, ukiwa na lengo la kuwajengea uwezo waandishi wa habari hawa katika kuandika habari zenye mitazamo ya kijinsia, hususan nafasi ya kijamii katika kuhamasisha ushiriki wa wanawake katika uongozi kwa kutoa vipindi kujadili mila na tamaduni. Monica John, afisa habari wa mtandao wa jinsia Tanzania TGNP, anawakumbusha wanahabari kwenda kuandika habari zenye mlengo chanya ili kuhamasisha wanawake za kushiriki kwenye nafasi mbalimbali za uongozi.
TGNP tunaamini katika kufanyia kazi kile kitu ambacho unajifunza. Tunaamini katika kushirikishana na wengine kile ambacho umejifunza, kwa sababu tunajua rasilimali tulizonazo ni ndogo, hatuwezi kuleta waandishi nchi nzima hapa, lakini tumepata leo fursa ya kuwa na watu kutoka Pwani, Mtwara, Lindi pamoja na Dar es Salaam, na nyie ni wawakilishi wa waandishi wengi sana ambao pia wangetamani kupata hii fursa ya kuelimisha umma juu ya masuala mbalimbali ya uandishi wa habari kwa mlengo wa kijinsia. Kwa hiyo tunaamini kwamba mkitoka hapa mtaenda kukifanyia kazi kile ambacho kinafanyiwa kazi, na wale ambao tunaendelea kufanya nao kazi ni wale ambao wanatekeleza kazi, si ndio? Nimeongea kwa sauti yangu na kwa sauti ya mkurugenzi. Anapenda kusisitiza sana hicho kitu kwa sababu wengi tunapenda kupata fursa hizi lakini hatupendi kufanya kazi, na mafunzo haya yanakuwa hayana maana kwa sababu hii ni investment imefanyika na inategemewa kuleta result. Kwa hiyo kama hatujafanya kazi hatuwezi kupata zile result ambazo tunategemea kuzipata. Kwa hiyo naomba nisisitize tena kwenye kundi hili na wale wageni ambao tuko nao, ni matumaini yangu kwamba kwa expectation ambazo tulizisema, nilikuwa nazisikia nyingi sana na nikafurahi kwa sababu niliona tuko na watu ambao wanatamani kujifunza na wanatamani kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba nitaona from today vitu vikiwa vinatoka kama sehemu ya kuonyesha kweli mko committed na kile kitu ambacho kimewaleta hapa.
Mimi naitwa Bella Bernard natokea 89.5 Mashujaa FM wilaya ya Nachingwea, na nimekuja kwenye mafunzo haya ya TGNP leo. Of course mimi ni mara yangu ya kwanza kushiriki mafunzo ya aina hii, na kimsingi nimewahi kufanya kazi mbalimbali za kuzungumza na wanawake kuhusiana na namna ambavyo wao pengine wanawiwa na kuwania nafasi mbalimbali za uongozi. And in fact nimeona positive impact ya direct kwa sababu ninafanya kazi ya redio, kwa sababu nilikuwa nikizungumza na wanawake wengi wamekuwa wakiona namna ambavyo hofu yao kubwa ni mapokeo ya watu ambao wataenda kufanya nao kazi ama watu ambao pengine ndo wanaenda kuwa wapiga kura wao.
Naitwa Agata Kisimba, ni mwandishi wa habari kutoka Radio Maria Tanzania, lakini pia ni mtayarishaji wa vipindi. Katika mafunzo ambayo tumeyapata leo, mimi binafsi ninatarajia kwenda kuongeza nguvu katika uandishi wangu wa habari, lakini pia utayarishaji wa vipindi ambavyo vitahamasisha zaidi wanawake kushiriki katika nafasi mbalimbali za uongozi, tukiamini kwamba wanawake ni wachache sana katika nafasi za uongozi. Hivyo basi, kupitia mafunzo haya nitatumia kalamu yangu, nitatumia vipindi ambavyo ninavitayarisha kuwahamasisha wanawake washiriki katika nafasi mbalimbali za uongozi, ili kwa umoja wao kama wanawake waweze kuzibeba zile ajenda ambazo zinahusu maisha yao wanawake. TGNP tunawashukuru kwa mafunzo ambayo mara kwa mara wanayaandaa kwa ajili ya waandishi wa habari, na tunaomba tu waendelee kutoa haya mafunzo ili kuendelea kuwahuisha waandishi wa habari katika suala zima la kuandika na kuandaa vipindi ambavyo vinahamasisha kuleta usawa wa kijinsia.